Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man sara ala nahjihim واكتفى أثرهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أولا أوصي نفسي وأوصي أنفسكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال الله سبحانه وتعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Alhaqu tabaraka wa taala sambamba na kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, jambo la kwanza nahusia nafsi yangu sambamba na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya kumpokea vizuri yule mja ambaye atakayerudi kwake hali ya kuwa anamcha yeye jalla wa ala, na ameishi katika mafunzo sahihi na akaishi katika mwenendo aliofundisha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana alikuwa ni mwenye kutekeleza yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na hali ya kuwa alikuwa anakatazika na yale ambayo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu msikilizaji wa kipindi hiki ndani ya Manhaj Online TV, leo biidhnillahi tabaraka wa taala utakuwa nami mimi ndugu yako Abu Jaafar Ramadhani Jaafar Benta Al-Kondowiyu Ash-Shafi'i. Lakini kabla ya kuzungumza chochote katika muda huu, jambo la kwanza napeleka shukurani zangu kwa wasimamizi wa TV hii ya Manhaj Online TV. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi na walipe kila la kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala awadumishe katika kheri hii kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba manhaji salafu salih, manhaji ya wema waliotangulia inafika mbali. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie na wajalie haya katika jumla ya mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Naam, kipindi cha leo nitakuwa pamoja nawe ewe msikilizaji wa kipindi chetu ndani ya Manhaj Online TV, kipindi ambacho leo insha Allahu taala nitapenda kuzungumzia insha Allah al-makarimul akhlaq, kwa maana ya tabia njema, tabia ambazo zimekuja kufunzwa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni tabia zilizokuwa njema, tabia ambazo alikuwa nazo Rasuli alayhi salatu wassalam. Hali kadhalika sheria ya Allah tabaraka wa taala kupitia Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu wa barakatuhu alayhi inatutaka sisi Waislamu kuishi ndani mwa tabia hizo zilizokuwa njema na tabia ambazo ni tukufu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata kusema katika moja ya hadithi zake, Akasema kwamba innal birra husnul khuluqin, innal birra, hakika wema, husnul khuluqin, ni tabia iliyokuwa njema. Wanasema wanaochuoni rahmatullahi ta'ala alayhim rahmatan wasi'a, al akhlaqul karimatu, tabia zilizokuwa njema, wa sifatul hasana, na sifa zilizokuwa nzuri, laha i'tibarun kabirun fi dinillahi ta'ala, zina nafasi kubwa na zina makana kubwa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa idha kanat al'alaqatu baina al-khaliq wal makhluq tubna ala al-imani wal ikhlas wal mutaba'ati. Wanasema rahmatullahi ta'ala alayhim rahmatan wasi'a ahlul ilm, ya kwamba hakika ya tabia zilizokuwa nzuri zilizokuwa njema, wa sifatul hasana, na sifa zilizokuwa nzuri kabisa, laha i'tibarun kabirun, zina nafasi kubwa mno na zina makana kubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kanat al'alaqatu baina al-khaliq wal makhluq, pindi ambapo ilipokuwa al-alaqa, yale mafungamano baina ya muumbaji na viumbe wake, manake Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake, ilipokuwa mafungamano baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, mafungamano ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, tubina ala al-imani wal-ikhlas wal-mutabi'a, hujengewa mafungamano hujengwa katika vitu vitatu. Jambo la kwanza ala al-iman, juu ya iman, lakini wal ikhlas, na imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini vile vyote ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyovishusha katika vitabu, alkadhalika malaika, na kuamini siku ya mwisho, siku ambayo yauma tubila sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa, zitakuwa ziko wazi, ni siku ya Kiyama. Lakini kadhalika wal ikhlas, na ikhlas kwa maana kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Lakini kadhalika wal mutabaa, na al mutabaa ni kumfata Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika yale ambayo ameamrisha Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika yale ambayo amekuja kutuelekeza sisi wanadamu, ili tupate kumfata yeye Rasul alayhi salatu wassalam, lazima tupite katika yale maamrisho ambayo kwamba anatuamuru Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa inna alaqati almakhluqina fima bainahum yubna ala asasi alakhlaqi wassuluki, hakika mafungamano ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mafungamano ya waja baina ya mja na mja, fima bainahum, katika yale ambayo wako nayo baina yao, basi mafungamano hayo yubna ala asasi al-akhlaqi wasuluk, hujengewa katika msingi uliokuwa madhubuti mno, ni msingi wa tabia zilizokuwa nzuri na mwenendo uliokuwa mzuri. Lidha, kwa hivyo sasa, akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akatoa habari kuwahabarisha maswahaba zake, na ndio kutuhabarisha sisi ya kwamba innal birra husnul khuluqin, kwamba kwa hakika wema ni tabia zilizokuwa njema, makaarimul akhlaq. Ndugu yangu msikilizaji wa kipindi cha Manhaj Online TV, hakuna shaka kwamba sisi inatakikana tuishi baina yetu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Tuhakikishe kwamba unahakikisha jirani yako unaishi naye kwa wema, alikadhalika familia yako, wazazi wako, watoto wako unaishi nao katika hali ya wema.
Katika mazingira ya kuhurumiana, mazingira ya kujaliana. Na ndio maana utaona kwamba kuna baadhi ya watu katika familia zao watu wanaishi kibepari, wanaishi katika mazingira yao kwa kudhulumiana, wengine wakawa ni wanyang'anyi, na wengine wakawa ni wezi, na wengine wakawa ni watu wa kuwadhulumu watu mali zao na heshima zao. Sheria Allah subhanahu wa ta'ala haiko hivyo. Sheria Allah subhanahu wa ta'ala inatutaka mtu aishi na familia yake kwa wema, aishi hali ya kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, anahakikisha kwamba anaingiza mapenzi baina yao, lakini pia vile vile ahakikishe yeye anaishi vizuri katika mujitamaa wake uliomzunguka na mazingira yake anayoishi katika kila siku. Hii ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu alipatwa kuulizwa na mke wake ambaye ni Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuhusiana na tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema kwamba tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Kwa maana Qur'an imetufunza sisi tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahurumia, anakuwa anahurumia watu na alikuwa na huruma, na ndio maana alikuwa anapeleka dawa na kuwalingania wale ambao, ndio maana akapata kusema unsuru akhaka dhaliman au madhluma. Kwa hiyo kwamba alikuwa anapeleka dawa kwa wale wenye kudhulumu, alikadhalika na kuhakikisha wale ambao wanadhulumiwa hawadhulumiwi. Haya yote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuthibitishia namna ambavyo alivyokuwa ana tabia iliyokuwa njema. Bal jaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam husna alkhuluqi, bali amejalia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala tabia njema min abwabil khairiyya, ni katika milango ya khairi. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahisha wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii inapatikana katika sahihi mbili. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni fahishan wala mutafahisha, halikuwa mtume sallama ni muovu wala mwenye kujikalifisha kuwa ni muovu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema. Lakini wakana yakulu, na alikuwa anasema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min khiyarikum, kwa hakika mbora wenu, hakika mbora wenu ahsanukum akhlaqa, ni yule ambaye ana tabia zilizokuwa njema, anaishi na watu vizuri, anatangamaa nao kwa hali nzuri, na anahakikisha kwamba anaingiza katika mujtama tabia iliyokuwa nzuri, si msusuavu kwa wenzake. Na wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, bali mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunaona kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahurumia mpaka wanyama. Haya yote ni kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni kiigizo chema. Kama hivi ndio alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwetu sisi ni kiigizo chema. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Mtume sallam amekuwa ni kiigizo chema kwa yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anatarajia kwamba iko siku atafufuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana hadha alihtimam, haikuwa ihtimam, yani kutilia ihtimamu Mtume sallallahu alaihi wasallam minhu sallallahu alaihi wasallam, haikuwa ihtimamu hii kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutilia umuhimu bihusni alkhulqi, kutilia umuhimu tabia iliyokuwa njema, illa li'azmi manzilatihi, isipokuwa ni kwa sababu ya manzila yake kuwa ni makubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa sababu naili mahabbati llahi ta'ala, yani sababu ya kupata mapenzi, kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Thalabata al-Khushani radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna ahabbakum ila Allahi ta'ala wa aqrabukum minni ahasinukum akhlaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika yule ambaye anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala na ambaye kwamba yuko karibu zaidi na mimi, ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao wana tabia zilizokuwa nzuri. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad katika musnadi wake. Waqala Rasulullah, na akasema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbu nnasi ila Allahi ahsanuhum khuluqa. Akhrajahu Ahmad. Hadithi amepokea Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo ahabbu nnasi ila Allahi ahsanuhum khuluqa, wale ambao wanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ana tabia iliyokuwa njema. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hakika inatupasa tuwe na tabia iliyokuwa njema na tuhakikishe kwamba sisi insha Allah taala tunafata mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa sisi ni miongoni mwa wale ambao tunaokuwa katika tabia iliyokuwa nzuri, kwa sababu ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mwisho wa yote, ninapenda kushukuru wewe msikilizaji wa kipindi hiki cha Makaarimul Akhlaaq katika TV yetu hii ya Manhaj Online TV. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atulipe kila la kheri na atujalie haya ambayo tumeyafanya ni katika moja ya mizani yetu ya yale mema ambayo tumeyafanya huko akhera. Lakini kadhalika tunakuombea ewe msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na akulipe kila la kheri kwa kusikiliza kwako yaliyokuwa ya kheri na kuyafuata yaliyokuwa ya sawasawa. Hivyo ndivyo ambavyo tumetakwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho, nasalullah tabaraka wa ta'ala ay yakhtimana ala alkhair, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhitimishe katika khair, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala husna alkhatima. Lakini mwisho tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi mashekhe zetu, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala warehemu mashekhe zetu wale ambao wametangulia mbele ya haki pamoja na wanaochuoni. Lakini pia vile vile tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi wazazi wetu na wale waliotangulia mbele yake, Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.